Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and mostly I create awareness of what happens in the Middle East. Sometimes I do also help those ladies who are stuck in the Middle East. If you are being forced to work while sick, you can reach me out. If you have a problem and your agent has just blocked you, you can reach me out. I will help you reconnect. If you have a lost a kin, somebody's missing, you can reach me out. I will just try to help you trace your missing person. So I'm reading this comment because there's one of my fans ali decided to write this message na najua iko na uzito na itasaidia watu wengi. I did a clip yesterday of a housemaid ambaye aliuawa kwa kulala na mtoto wa bosi wake, na watu wakasema, "Oh, hakukufa." The story you are talking is different with what I'm saying. That is the story. My story is different from yours. If you have that thinking, unafikiria hivyo ati hiyo ni mwenye unajua sio mwenye nilikuwa nasema, because mtu nilikuwa nasema ni mtu mwenye na evidence. And then watu wasisema ati tunatetea Waarabu. Hakuna mtu anaweza kutetea Mwarabu. Kama makosa imepatikana tukubali. So mwenzangu Jesse anasema hivi, she's my top fan pale kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. So after nimeshare ile story akasema, "Lucky Mum, kuna kwengine kutoka Uganda alilala na kijana wa boss akapewa mimba. Alivyoambia kijana amletee dawa ya kutoa mimba, kijana akaleta but haikusaidia. Akaamua kukunywa Clorox. Clorox ni cleaning detergent inakuanga pale Saudi Arabia, very strong. Sasa akaanza kubleed, alivyoenda kwa choo hicho kitu ikatoka kama donge hivi, akaamua kutupa zibala, then hali yake ikawa mbaya zaidi, kupelekwa OC, doctors wakasema alikuwa anafya mimba. We akatolewa huo mfuko wa kubeba watoto kwa tumbo, then akatupwa huko nje ya hospitali. Mabosi wake wakarudi home na imagine alikuwa yamaliza contract this month. Nasikia hizo vitu zinafanyika. So watu wanasema tu, "Oh, mnatetea hao watu." Hakuna kutetea watu. Kama makosa imepatikana, imepatikana. Kuna wale watu wamefanya uzoefu, mtu amezoea tu anafanya vitu vile anataka. So unaona kama huyu msichana alijipata kwa shida. Yes, saa hizi ameshatolewa mfuko wa watoto, ndio huyo ametupwa nje ya hospitali, bosses wameenda, wale mabosi ndio wanafaa wamrudishe nyumbani. Do you think huyo msichana anaweza kurudi nyumbani? Sometimes it's good tufunzane, tufunzane usiku na mchana, at least tuokoe maisha. Tusingoje kushuhudia, hapana, tusingoje kushuhudia. Wacha tufunzane, tujue hii ni mbaya, what will happen, nini itafanyika baadaye. Sasa huyo mwanadada niambie, hakuna hasara mara ngapi? Clorox ni sumu kabisa. Kabla hujafanya kitu, fikiria about the consequences, by the way. So at least watu wanaendelea kufunguka roho wakijaribu kushare, ndio tusaidiane, tushirikiane, tuweze kuokoa maisha.